Hatimaye Zuchu amepumzika baada ya maneno mbalimbali ambayo alikuwa anaambiwa kuanzia wiki iliyopita kwamba kipindi ambacho watoto wa Diamond Platnumz wamekuja Tanzania kuanzia siku ya Ijumaa, Zuchu inasemekana kwamba alikuwa hana furaha kabisa, lakini sasa hivi furaha yake kama imerudi. Watu wengi wanasema kwamba kipindi kile Zuchu alikuwa anachukizwa na uwepo wa watoto wa Diamond Platnumz hapa Tanzania. Haya si maneno yangu, haya ni maneno ambayo nimeyatoa Instagram, kwa sababu kuna video mbalimbali ambazo ukimtazama Zuchu kweli kabisa ni kama alikuwa ametulia, ni kama alikuwa hana muda na watoto na vitu kama hivyo. Watu wanasema hii hali ilikuwa inamchanganya sana akili ya Zuchu. Sasa leo hii kuna jambo jipya kabisa ambalo limeibuka kuhusiana na Zuchu, na watu wengi tunasema jamani, Zuchu hajawahi kuwa na break, akitoka na hili anaingia na hili. Jambo hili unahisi limekaaje? Unajua watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba ni jambo gani ambalo limefanya Diamond Platnumz aweze kukaa muda mrefu sana na Zuchu. Unajua kawaida ya Diamond Platnumz tumeshazoea kwenye mahusiano yake ya zamani, alikuwa anakaa na mwanamke mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu, baadaye wanakuja kuachana. Kwa mfano Hamisa hawakudumu kabisa, lakini pia kuna wanawake wengi ambao Diamond Platnumz hajadumu nao kabisa. Kwa mfano Tanasha Donna alionana naye 2018 na 2020 wakaachana. Hivyo yeye pamoja na Tanasha walikaa kama mwaka mmoja na miezi 8 hivi, miezi 7, baadaye wakaachana. Lakini Zuchu inasemekana baada tu ya kusainiwa pale WCB pale, Zuchu alianza kuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz, na kama unakumbuka vizuri Zuchu alisainiwa pale 2020. Hivyo hadi sasa hivi ni zaidi ya miaka mitatu au miaka miwili na nusu Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini watu wanasema mbona hatukioni kile kitu ambacho kinafanya Diamond Platnumz akae muda mrefu sana katika mahusiano ya kimapenzi na Zuchu? Kwa sababu kimuonekano, kwa mfano, asilimia kubwa ya watu wengi wanaamini kwamba Zuchu sio mzuri kama wanawake wengine ambao Diamond Platnumz amedate nao. Kwa mfano Hamisa Mobetto ni mrembo, lakini hakufanikiwa kabisa kudate na Diamond Platnumz kwa muda mrefu. Lakini pia Tanasha Donna ndo hivyo, ni mrembo sana, lakini pia hajadate muda mrefu na Diamond Platnumz. Alibahatika kidogo ni Zari, na Zari inasemekana kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa tayari amejitafuta, anajiweza, na ndio maana walikaa muda mrefu sana na Diamond Platnumz. Sasa kwa Zuchu hapa watu wengi wanajiuliza ni jambo gani ambalo limefanya Diamond Platnumz kudumu muda mrefu sana na Zuchu. Sasa kuna hii hapa picha ambayo Zuchu ameipost kupitia akaunti yake ya Snapchat, na picha hii ni ya kawaida sana. Sasa hii picha imemsababishia Zuchu maneno makali sana. Watu wengi wanasema kiukweli, kimuonekano tu Zuchu hana muonekano, na huo muonekano ni kutokana na hii picha ambayo unaiona hapo kwenye screen. Watu wengi wanasema jamani, Zuchu sijui nini shida, kwa sababu sometimes ni bora tu hata asijirembe, asivae miwani na awe kawaida tu. Watu wengi wanasema kwamba Zuchu akiwa kawaida bila makeup yoyote, bila marembo, miwani na nini, anakuwa at least ana muonekano, lakini akishaanza uwanja, makeup za hapa na pale na nini, zinaenda kuharibu kabisa muonekano wake. Sasa hii picha ambayo inaonekana hapa kwenye screen imeleta gumzo kubwa sana. Watu wanasema Zuchu hapa muonekano wake anazidi kuwa mbaya na vitu kama hivyo, muonekano wake umepotea kabisa. Sasa hivi watu wanasema Zuchu ni bora tu aweze kukaa bila makeup na anakuwa anapendeza, mbona kawaida, na tushazoea. Kuna picha za zamani hapa ambazo zinamuonyesha Zuchu bila makeup na alikuwa mzuri tu, lakini unajua namna ambavyo anajikuta anapaka zile makeup sana au anajiremba sana na vitu kama hivyo, anapoteza ule muonekano wake asili, na pengine hapo anaweza akamfanya Diamond Platnumz atafute mwanamke mrembo na vitu kama hivyo. Unajua sometimes kwenye mapenzi bwana, kuna kitu kimoja kinaitwa unaboreka na mpenzi wako kwa vitu mbalimbali ambavyo anavifanya. Sasa Diamond Platnumz pengine anaweza akaboreka na hizi picha mbalimbali ambazo Zuchu anaonekana katika muonekano ambao si ule muonekano ambao tumeuzoea. Hivyo watu wengi wanasema jambo hili si shwari kabisa na muonekano huu ni mbaya. Hivyo Zuchu anaambiwa kwamba ajitahidi sana, na hata kama ni makeup basi afanye makeup ambazo anahisi zitaweza kumpendeza. Basi nikushukuru sana. Hapo chini utaandika komenti yako kuhusiana na jambo hili. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD. Kwa habari mbalimbali utasubscribe na kuminya alama kengele. Nikushukuru sana rafiki yangu.